Ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya sasa wametoa matakwa yao kwa yeyote anayetaka uungwaji mkono kutoka eneo hilo. Wanasiasa hao wanataka baadhi ya nyadhifa katika uongozi, maendeleo na utekelezwaji wa swala la mtu mmoja kwa shilingi moja ili kuwafikia usawa. Aidha, viongozi hao wamepuuzilia mbali swala la kuvunja vyama linalopendekezwa na Naibu Rais William Ruto. Lameck Aungo na mengi zaidi.
Baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya wakiwemo Martha Karua wa NARC Kenya, Moses Kuria wa PEP, Mwangi Kiunjuri na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo wametoa matakwa yao kwa yeyote anatafuta uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya. Katika mkutano uliofanyika Naivasha, viongozi hao walisema kwamba yeyote anatafuta uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya lazima awe tayari kugawa nyadhifa za serikali nao atimize maendeleo katika eneo hilo, akubali swala la mtu mmoja kwa shilingi moja ili kuafiki ukuaji wa uchumi wa watu wa Mlima Kenya. Aidha, viongozi hao walimchagua Martha Karua wa NARC Kenya kuwa msemaji wao. Katika hotuba yake, Martha Karua alisisitiza kuhusu matakwa yao na kusema kwamba kila mwanasiasa ana uhuru wa kutoa usemi wake kuhusu maswala ya siasa.
Here and the generations behind us, we will still focus. We have community of interest, we unapologetically to discuss issues that affect us and also to contribute to national politics. Because by discussing what affects us, we shall also be inputting to the national, political, social and economic fabric.
Karua alipinga vikali pendekezo la Ruto la kutaka wanasiasa kuvunja vyama vyao na kujiunga na UDA, huku akisema kwamba huo ni udikteta mkubwa. Huku siasa zikiendelea kushika kasi nchini, itavutia kuona ni nani atakwea mlima huu wenye kiburi cha kura nyingi. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.